Mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amewataka madiwani wa halmashauri hiyo pamoja na wakuu wa idara kutosahau umuhimu wa nafasi walionayo katika kufanya maamuzi yenye tija kwa jamii. Mapunda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Temeke, ambapo ametilia mkazo ya kwamba baraza la madiwani ni serikali kamili na ni sehemu pekee ambapo uhai wa taifa unaweza kupimwa kupitia kamati za maendeleo za kata. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ninaposema usimamiaji wa miradi ya maendeleo, moja, thamani, value for money. Diwani unapaswa kwenda kuiangalia miradi yote iliyoko kwenye eneo lako, iwe iliyoletwa na serikali kuu au ile mliyopitisha kwenye bajeti za halmashauri, yote ni ya kwako.
Alivyoconvince. Kitu muhimu sana kabisa kuongea. Muhimu na watoto wa DC. Yaani siku tu DC Baraka ongea nao kwa sababu huwezi kupata practical, huna practical. Utakutana moja moja. Lakini ukiwa na watu wa serikali.
Wewe na kamati yako ya maendeleo, kama itakupendeza, unaweza ukaishirikisha na kamati ya siasa ya chama ili kupata umiliki wa ile mradi. Siku mradi unapofika, natarajia diwani awe amepewa taarifa. Yeye anaitaarifu timu yake, utakuja mradi wenye sura moja, mbili, tatu, wenye thamani hii. Hivyo diwani anawaandaa wananchi kuupokea mradi, anaziandaa jamii inayozunguka kuusaidia kuusapoti mradi ufike mpaka mwisho. Huyo ndio anapaswa kusimamia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Nilikwenda Chamazi, Mheshimiwa diwani, nakumbuka eh? Nikakwambia tumechelewa, tumepigwa kwenye mlango, hatujapigwa, tumepigwa kwenye dirisha, hatujapigwa. Sasa Mheshimiwa diwani, ngojeni niwafundisheni kitu kimoja, jinsi ya kukagua miradi. Hii miradi siku hizi jengo litakuwa zuri sana na standard saruji itakuwa iko vizuri bila shida. Ukisikia jengo lenye madarasa 32 wewe usiumize kichwa. Siku akisha set ukisimama dirisha, wewe nenda na tape measure, kapime upana, na kabla ya renta pima juu, utakuta umeliwa sentimita kama 3 upana na urefu. Nenda kwenye mlango, atakupiga. Ukipiga zile sentimita 3 za nondo, za saruji, za tofali, unajikuta shule inakamilika, mmepoteza madarasa mengine 4. Anakupigia hapo siku hizi.